Usimtakie mabaya usiyemjua, hata kama ni mwizi kiasi gani, hata kama ni mkora kiasi gani. But depression na anxiety ni ugonjwa ambao Peter ako nao, na nikapewa reason why hiyo kitu inamsumbua. Niseme usinipigie simu. Huo ugonjwa ulitoka wapi? Kumbe hii TikTok bwana ni hatari. Kumbe dunia ina mambo lukumba lukumba. Hii TikTok nimegundua ndio maana watu wanachizika. Eti bye bro. Ulivyokuja uliniambia naingia. Mko na maneno hii TikTok. Unaniambia bye unaenda wapi? Una akili kweli? Hem, tulia hapo. Eti bye bro. Bro where? Ukinipia sitokudinya. Usilite bro na una uwezo wa kunipa utamu. Una uwezo wa kunipa utamu. How come unaniita bro? Sema mume wako. Manake mimi ni mume wa wapenzi wote. Eti bye, tulia hapo hapo twende nalo. Unatakiwa kusema bye kipenzi, mambo kama hayo. Unaniita bro tena, unataka kuninyima nini? Unaninyima nini? Sasa kumbe kipindi Peter ni Peter Kioi hapa kwa hii platform. Kumbe nimegundua kuna vitu vinatia watu depression, na mwisho wa siku nikagundua kuna watu wengine tuko nao kwa hii platform wana ugonjwa kama wa Peter, lakini ni vile hawasemi. Peter huko rehab alifunguka akasema kwamba alikuwa mtu mkubwa TikTok. Kitu cha kwanza ambacho kimletea matatizo, eti alikuwa bonge moja la host, alikuwa endo kusema inavyosemekana. Mwisho wa siku alikuwa na supporters wengi chini ya maji ambao walikuwa wakimsupport wakimtumia mapesa manini manini manini. Mwisho wa siku akaja akapotea, watu wakamchoka akapotea. Sasa basi wale marafiki wa ambao walikuwa wakimpatia hizo vitu walienda pia wakamtoroka. Mada ya kumtoroka eti na numbers, yani ile kuingia, mimi sikuwahi kujua kwamba hii kitu ni uwezo wa kuleta ugonjwa.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Wanawake wote ambao wanalala na mume wake. Narudia tena. Dada yetu kutoka Ukalenjin amesema anaonya wanawake wote ambao munalala na mwanaume wake. Hataki ugonjwa na amewaonya mbele ya TV. Hataki mambo ya hapa na pale ya kuibiana nyege. Taarifa zaidi anayo Otooto, labda atawaeleza ni kitu gani kinaendelea.
Sasa mi my warning ni dem awacha kucheza na my property Kaido. I don't like it. Kwa ajili mimi nitachapa na nitarudishwa ndajietela ngatalogai kwa ajili ya bwana yangu. Na mimi nikikuta nitachapa, wacheni. I don't like it. Ule anacheza na my husband, I don't like it. Move it.
What will you tell them? What will you tell them?
Saa mimi ule anacheza
What will you tell them?
I tell you madam, I love it na nampenda, lakini sio mzuri kushare. Ngoja niongee Kiswahili. Sio mzuri, sio mzuri kushare na bwana yangu na mshare na kila
Kumbe ni msapere, nilikuwa sijaona vizuri.
unaenda kumpe, pengine wewe ni mgonjwa. Sasa mi my warning ni dem awacha kucheza na my property Kaido. I don't like it.
Property gani?
Kwa ajili mimi nitachapa na nitarudishwa ndajietela.
Lang'ata Rongai kwa ajili ya bwana yangu. Na mimi nikikuta nitachapa, wacheni. I don't like it. Ule anacheza na my husband, I don't like it. Move it.
What will you tell them? What will you tell them?
Saa mimi ule anacheza
What will you tell them?
I tell you.
Mambo ni mengi majirani, masani machache, pale ambapo wanawake ambao mnaiba nyege za watu, inasemekana kwamba I don't like it, mkae kwa umbali kabla akijaumana. Ndio maana mnamwagiwa petroli kwenye macho, wengine mnang'olewa meno, wengine mnang'olewa figo na kupelekwa India, mnakufa mkijiona. Wachaneni na nyege za wenyewe, maisha mengine yaendelee. Una haki ya kuonja, lakini si kuchukua moja kwa moja. Kunazidi kudhoka, moto unazidi kuwaka pale ambapo rais wa Mazuzu, ukipenda mwite Malimbuzi au Kadoti, alipounganishwa kichwa basi na Jennifer aka Bahati Bukuku, huku akipiga stori za hapa na pale, majirani ghafla binvu. Ndipo Fudukala aka mwite Nyakwar Janeko alipojiunga katika hicho chama na matusi makubwa yakaporomoka, huku akitukanwa Collins kwa makosa ambayo hakufanya. Mambo ni mwecheche, ukija TikTok utakuja kwa kucheka, depression kuue.
Lakini Nyakwar anakunywa sana, Ondi, kusema ukweli. Anakunywa sana.
Amejua Mambo ya maisha ni mengi.
Nyakwara
He,
Ah, Nyakwar alilewa baya sana we Jennifer, nasema tu kweli.
Maisha iko na mambo mengi.
analewa.
Si ndio nakwambia anakunywa, lakini at least anakunywa yako na kazi yake ya kukunywa pombe. Ukiuza pombe lazima ukuwe mlevi.
Ala,
Ah, lakini mbona we ulewi?
Ah,
Hey.
We sijaiona kwa klabu yako kulewa.
Mimi nakunywanga pombe.
ala,
Lakini sijaiona kwa klabu yako kulewa.
he,
Uonange mimi nakunywa mpaka nakuja kulia hapa kwa TikTok.
So, Malebo ni Nyakwar.
kumbe lazima ulewe.
Kama ni Malebo mnajua, mimi Malebo najua ni Nyakwar Malebo.
Ah,
Amekataa kuokoka kabisa.
he,
Nyakwar hawezi okoka. Collins hutaki kuchangia, Collins unacharaza.
Azizi kucharazwa. Mimi sitakangi stori za ovyo.
Kolo anataka kuchukuliwa opi.
Eh, wait, alichukuliwa
Mimi hakuna penye kwa nitapeleka.
he, haya mambo ni mazito sana. Kwani ukiuza pombe lazima ulewe? Kumbe ndo kunavyoenda.
obi.
Hakuna penye kwa. Silimwambia hiyo hiyo bia panguza nayo mguu yake.
Acha nikwambie, Kolo, Malisafi, Cindy, Nyakwar, King Master, hao watu ni food chain. Malisafi anakanyanga Nyakwar, Nyakwar anakanyanga King Master, King Master anakanyanga Cindy, Cindy anakanyangwa na Kolo, Kolo anakanyanga Nyakwar, Nyakwar anakanyanga Madiamba.
Mimi
Aya,
Mko hivi,
sitaki.
so Cindy
mko hivi.
Huyu mama nikimwongelea hapa.
Cindy amepata boyfriend ndio nani? Ndio Cindy Cindy
Mali safi, mali safi. Mali safi sikiza. Wacha ni unaona saa hii unaongelea Nyakwar. Kesho Nyakwar atanitukana na mimi nimenyamaza the whole night. Huyu mama anatafutanga sympathy na jina yangu. Mimi sina kitu ya kuongea na mama mzee. Wacha fukai maisha yake.
Aya, wacha
Sitaki
Wewe usite Nyakwar mama mzee pia wewe.
nikwambie. Na wacha nikwambie.
because kesho asubuhi atakuwa TikTok,
Si hata wewe unatomba wazee. Kwani
Ni
atakuwa TikTok.
Nyakwar mzee kuliko BSTV?
Ah, Jennifer nini? Ah, ndio maana sio stingi ya watu.
sasa kutomba wazee imetokea wapi tena?
Ndio maana sio stingi ya watu because wanakuwa tu
Na hata Nyakwara aliongea
Ah, nimeuliza kwani Nyakwar mzee
para.
Collins
kuliko BSTV?
Mdomo inakuwa tu para.
alidefendia about Nyakwara, wacha kutomba wazee.
Ah,
Swali.
Ah, watu mdomo inakuwa tu para. Akili wanaongea. That's why sio stingi.
Mbona ni nini bana nini na Collins?
Hamwezi ongea mzuri.
Umeshaanza kumwambia Collins anatomba wazee.
ah,
Swali.
Sasa kwa nilitoa mama yake.
Na hatukuwa
taburu.
Sisi ni nitaenda nitombe mama yake kwa kijiji.
Ah,
Nitaenda nitombe.
Guys, swali Collins wache hizo.
Si ndio?
Eh,
Kama natomba wazee ni next natomba mama yake.
haya, Collins, Kolo,
Mama yake ndio nadile next.
umesikia boyfriend ya City ni Watchman.
Hakuna ma feelings, hakuna ma feelings.
Ule nani
Amisa yesu zana kwa sio zana kwa sana kwa ina sympathy siku nitaja tu.
nani Omondi.
Hakuna ma.
Umesikia boyfriend ya City?
Wacha Collins kunitukana tafadhali. Mambo yako niliwacha, enda ukatombe wanyanya wazee. Ujui penye nikuleta TikTok kwa mama wako.
Haja kutusi. Ne nani Nyakwara haja kutusi.
Usishinda ukinitaja. Mimi ni mzee nilizaa
Nilikwambia.
Nyakwar.
Nilikwambia.
mparo kubwa hizo kwa maana nateseka huko.
Nilikwambia.
Nilikuleta TikTok kwa mamako.
Niliwaambia.
ah,
Nilikuleta TikTok ukatome wa mama wazee.
Nyakwar haja kutusi.
ah.
Guys, niliwaambia tu saa hii.
Ndio kwa maana macho imejaa damu kwa ulipewa warning na brother yangu, mbona kuji kuja kwa basi.
Nimewambia hata one second haijaisha.
Huko brother yako alikupewa warning.
Hata sekunde moja haijaisha, nimewambia exact thing.
Kuja kesho. Mbona uliblock brother yangu?
That Nyakwar always looks for ways za kuniattack.
Mbona uliblock brother yangu?
Na naendanga wivu sana.
Peleka mpara huko kwa mamako.
Sio nimenyamaza mali safi akiongea.
Huyu mwanaume
Sasa
Nyakwar sikiza.
unalala na manyanya wazee, unashinda ukinitaja.
amerudi mimi ndio ananitusi. Si nimwambia tu saa hii.
Matendo hii, sijui ulikuwa leta bwana.
Nimwambia tu saa hii. Hata nilikuwa najua. I knew it.
Mbona ukuleta bwana? Kuma mamako.
I knew it. She's been looking for ways of abusing me.
Takataka hii. Usinitaje, mtaje napeleka mtoto shule.
Sina hiyo time. Haya, mali safi baadaye.
Mama gani unavyotupa bibi na dina mama wana macho. Mbaro kubwa takataka huu.
Baadaye.
Naweza kukanyaga kuma mamako.
Umbwa hii takataka. Guok. Anasema jana huyo nyanya. Maliza mbia huyu mwanaume asiye na dress tena. Asiwahi na dress.
Nyakwar.
Kama hizi peleka hata mtoto baby class. Ananiambia sasu. Asinitaje ati anaogopa. Nani anaogopa Kolo?
Nyakwar kumbe sisi tuko na
Nani alimleta TikTok? Amekuja kama kuna pesa. Yeye alikuja kwa chai. Mwambie sisi tulikuja kwa tap. Na wewe mambo yangu ya biashara. Enda nusa wa mama koma ukiwaosha makucha. Ukishukia wa mama nywele. Wanaume wako kwa offices, wako kwa salon na nusa tu koma. Umbwa hii. Ongea about my business. Kuma mamako pia. Takataka.
Kwani watu kuna depression? Ai, okay, TikTok. TikTok, TikTok.
Mambo ni mengi majirani, pale ambapo aitwaye Nyakwar Janeko aka Food Color alipoamua kuwacharaza na kubadilika kala, akawa red, akawa green, akawa black. Kala zilivyozidi kubadilika ndipo alipotoroka zaidi. Rais wa Mazuzu akabaki akicheka akijiuliza labda ni depression inamsumbua, ndio maana hasira yote imeishia kwake. Nyimbo inayofuata burudani ni Malebo. Ni adui. Yaani mtu anakutusi matusi yote haya na kinyama, sijui ni kinyama gani ameona, na asubuhi eti wako pamoja. Mimi sitaki ujinga bwana.
Alhamdulillah, angeniua yule.
Kwa burudani, asante sana. Pale ambapo mwanadada mmoja kutoka kwa Wakale, ngoja ngoja ni block mtu. Thank you. Anakuja kutukana na haja nitusi mimi, atukana moderator wangu. Makofi tafadhali. Pale ambapo dada yetu kutoka kwa upande wetu wa Wakale alipotuma tangazo kubwa sana.
Ile message ungeacha tu, ungenipigia simu. Ina maana gani utype alafu sasa ikuja idisappear? Nini unachokificha? Just make me understand, why would you want to text someone and then with a disappearing message, yet you can delete it? Does it make sense to you? Kama wewe sasa umenitext mimi nafanya biashara, haya udisappear hiyo message, mimi nitajuaje tuliongea nini huko juu jamani?
Eh?
Si basi ungepiga tu simu, ungepiga simu. It is very simple. Why do you have disappearing message? Huwa mnajiona sana mabazu. Hakuna ubazu wote, ni ushamba.
Yeah.
Disappearing messages ni ushamba.
Ile ni ukweli.
Sasa hivi shosti na nyewe.
Mambo ni kama hayo, masaa ni machache majirani, tupate tangazo ndani ya studio. Woto woto, tupe tangazo la leo.
Nani mwingine amenotice? Yaani ukikata tu story na marafiki hivi tu pa, God anaanza kukubariki, baraka zako zinaanza kufikia, neema zinakuangukia, eh? Yote unayoyaomba anaanza kukujia. Nani mwingine amenotice? Yaani ukikata tu story na marafiki hivi tu pa, God anaanza kukubariki, baraka zako zinaanza kufikia, neema zinakuangukia, eh? Yote unayoyaomba anaanza kukujia.
Hapo hapo ndani ya studio majirani, tangazo linasema hivi: ni nani ambaye umegundua kwamba unapoachana na baadhi ya marafiki Mungu hukufungulia milango ya baraka kuliko zamani, Mungu hukufungulia milango ya heri kuliko zamani, kwa sababu marafiki wengi tuliokuwa nao wamebeba chuki dhidi yetu, wamebeba uchawi dhidi yetu, wanatuchekea moyoni, huku rohoni au nyuma ya pazia wakitupiga mapanga. Ya staajabu, ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Naomba twende nalo. Majirani, ya kustaajabisha zaidi ni pale ambapo mwanamke mmoja aitwaye Spiriti na mwanamke mwenzie aitwaye Lizi waungana kwa pamoja na kukubaliana kwamba watalea mwanaume wao ambao ni Collins. Hii ni mwecheche. Majirani, katika kikao cha juzi usiku, Collins na Lizi na Spiriti waamua kuwa kitu kimoja na kufocus. Sikiliza namna utamu unavyoenda wa hii TikTok. Mambo ni mengi, masaa ndio machache. Karibu kwenye nyumba ya burudani. Naitwa Bosskhan Babalao, kipenzi cha warembo, kubwa la maadui.
Ndio mashine sasa naweka straw. Shika hii.
Spirit, hebu baia nani?
Omondi FM nguo nimpelekee delivery.
I love that.
Baia Omondi FM nguo nipeleke delivery.
Yo.
Ndaku video call nikifika nikipeleka delivery, ndaku video call.
Ah,
Nothing will happen.
Kalamba down.
Wow.
Oh my God.
Goodbye, Jody.
Akiwe.
1500.
Ngoja nisengenye. Niwaambie kitu. Tunasengenya taratibu wasitusikie. Kuna kitu nimenotice. Lizi ni mfanyabiashara mzuri tu, hamjaelewa. Nilishawaambia kuhusu Lizi na Kolo wanaelewana kwa sababu wote ni wakora, which is ni sawa. Sasa anayechezwa hapa ni nani? Sakolo alimwambia sasa, sikiliza, wewe inabidi ujiunge, tuwe tu kitu kimoja. Huyu ndo mwenye pesa na mwenye pesa si mwenzako. Inabidi tuwe kitu kimoja tuweze kupata tunachokitaka. Tangu lini wanawake wawili ambao wanapenda mwanaume mmoja wakakaa meza moja? Ulisikia wapi? Kuna mmoja amekubali kujifanya fala, lakini anajua anachokitaka. Anyway, mimi nampa makofi Lizi. Naomba kumpigia makofi Lizi kwa sababu she knew exactly what she want. Hicho kizungu kipo. Akili ni nywele jirani. Makofi ni kwake kwa sababu yeye na Kolo walikaa chini wakapiga mstari vizuri, mambo ndo kama hayo.
Ah, no, tunaangalia kitu.
Two piece ya black, two piece ya black ni 1500, Sharon.
Nitafutie kitu ya bei mzuri.
Ah, ah,
Bei ya hapa.
ah.
Bei nzuri.
Kudos, long coat hatuna for now, naweza leta.
Si unajua ukichukua kama tano.
Kirongo.
Majirani ni kubaya pale ambapo Spiriti aliamua kuamrisha Lizi na kumwambia ingia katika hiyo duka, chagua nguo nzuri nzuri umpelekee bwana yetu, huku akiita ambayo ni bwana yao wao wawili waweze kumpendezesha. Lizi pia alimjibu kwamba usijali co-wife, nitakachokifanya kwa kuwa najua saizi yake, nitakupigia video call nikishafika huko na sitafanya mapenzi until unipatie ruhusa. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Vita kubwa ingia pale ambapo Steve Nice atukanwa matusi ya nguoni kabla ya kujiunga na Geoffrey tena. Tupate taarifa zaidi kwa wotowoto.
Kelele nothing.
Uba wewe, malaya mkundu wewe, una nini wewe mbwa wewe?
Mutapiga kelele.
Unashinda ukitukana ndugu yangu kwa nini?
Muprotect ashani amenidinya mara mbili, amenidinya two times motherfucking.
Mbwa wewe.
Ni alidinya kuki huko, tukakuta Berlin kamleta kwa room yangu, alishanidinya.
Ah,
Amenidinya mara mbili, last round akinigonga hapa ngumi, alinitia tu. Motherfucking shoga ni shoga. Sikubali motherfucking. Endelea kushout kumprotect. Shoga mzee, hakutafuta pesa akiwa mzee. Sasa anaanza kuhangaika.
Ha.
Sasa hivi unaanza kuhangaika, enda mpigane inbox. Mimi sina hiyo time motherfucking. Mimi ni Geoffrey.
Geoffrey.
Shoga mzee unanyoa usiku na mchana hapo ume achilia ndevu tuone kama zina white white. Achilia ndevu. Achilia hizo ndevu. Achilia kichwa. Unanyoa usiku na mchana.
Geoffrey, please.
Motherfucking.
Achana hiyo.
Nimekuweka kwa rosi. Uliara mpaka ukaacha kelele nothing.
Uba wewe, malaya.
Mambo ni mengi majirani, ukisikia hivyo ni Geoffrey akimkanyaga shoga mzee eti ni Steve Nice akimkanyaga vizuri namna aliacha uharo au alihara huko Germany, na akimwambia abinue kidevu chake tugundue kwamba hakuna mvi. Hapo hapo jeshi liliingilia kati na vita zikawa nyingi. Geoffrey bado anafunguka zaidi kuhusu vita yake na Steve Nice ambao wote wawili yasemekana kwamba ni masenge yenye makende.
Hata kuna siku niliona Steve ameinama kitu hivi nikasema kitu gani kile kimeinama kia white kutoka nyuma.
Ha?
Yeah, ni vile tu hataki kutoa hiyo mpaka siku moja nikamuuliza kwa nini utoe hii suruali?
Ah.
Labda kuna kitu umeficha.
Eh?
Sasa hii anasikuta si juzi amewadanganya hapa na Cindy kufunikia watu.
Ah.
Shoga jikubali, shoga mzee. Hakuna kuacha ushoga sasa hivi umeshafika 45 years.
45 Steve Nice.
ID yako uko 42, kwa online unasema uko 38. How? Hakuna kuacha ushoga. Kama uliacha ushoga, ulianza ushoga ukiwa 20.
Kubali ushoga wako mpaka uzeeke. Kuna wazee wenzako watakutomba. Hakuna kuacha ushoga. Alafu ile stili ananyonya mboro huyo mwanaume. Unaweza mwaga mara 20.
Eh?
Mimi alinikamata karibu nitoke maini.
Eh?
Hapa hakuna kitu. Asiwadanganye. Huyo shoga achikubali. Sasa hii juzi ameona kabla anaisha akaanza kutuma virayon kuonyesha watu ati sasa yeye ni anasapoti wanawake. Wapi? Chikubali mwanaume. Sasa hii uliambiwa keep distance from baby mama. Keep
Steve Nice, huo ni wewe unaambiwa, Steve Nice wa Amerika. Unakanyagwa na Joffrey.
Distance. Chikubali na shoga, shoga chikubali. Usipochikubali ya Amerika nakuja. Nitaandika barua kutoka kwa Trump. Niambie Trump kuna shoga mwenzangu amenipotelea mwenye alikuja akanitandika Germany.
Ha?
Akaninyonya mkundu hakunilipa.
Haya. Aye.
Amerika naandikia barua. Seli sasa ndio unakimbia hapa.
Eh?
Unakimbia hapa saa hii. Seli Kabila unakimbia saa hii. Usikii shoga wa Amerika ameamuka.
Eh?
Ati halafu wananipigia na ana. Nyinyi nipigieni.
Na ana.
Nyinyi hamjui. Yaani mtanyonga. Kosa kuna mtu na target.
Eh?
Aende ambiwe ingiza kiukamba kwa matako. Ile kiukamba tuweke dawa kiende kishike huko ndani kikwame. Akatwe na sindano kabisa tumukate huko. Ndio tumutoe sasa tukwambie unaona ulikuwa unajidanganya bure.
Eh?
Hizo video si za Miriam na imebaki ile kuuza matako Amerika. Huyu shoga alishaisha. Uoni sasa hivi na shingo imekonda. Amebakisha kichwa. Ama uoni?
Sijaona.
Nyie guys ni ile mnaona vitu ni jokes. Amuoni shingo imekonda. Ama hamjaona? Ako na depression. Because anaona mi usiku na mchana siku hizi mi ni catch the flight. Catching on my flight. Catch hey. Anasikia wivu. Anaanza kusema ndege yangu ati ni cheap. Ati ndege yangu ni kama shilingi.
Mambo ni mengi, mambo ni mwecheche majirani. Na baada ya hapo kikao chafanyika jioni saa 9 usiku saa ya Amerika, huku Germany muda ukawa umeenda, huku aitwaye Big Daddy aka Kichwa Kubwa akiwaeleza kwamba matusi hayana maana, waweze kufocus na maisha kwa sababu at end of the day wote ni binadamu. Ndipo Kadama alipoomba msamaha huyo aitwaye Steve Nice aka Sengeli na Makende, ambao si matusi ambayo nilimtukana mimi, ni mpenzi wake Joffrey alimwamua kumwanika. Huku katika hiyo video majirani, usisahau kwamba Joffrey alisema eti Steve Nice aliinama, kinyama cheupe kikaanguka, akijiuliza haya ni mambo gani? Kumbe ni namna alivyomwingia. Mimi sitaki kucheka. Ni samaki wa kulana wao kwa wao, huku wakiulizana kunaendaje majirani. Mbio za safako, mbio sasa, mbio za swala huishia sakafuni au mbio za swala huishia ukingoni? Mchague hapo. Hao wote emu, eh? Eh? Mimi ni mdogo mdogo ni nikikuangalia tu. Mbio za sakafuni, mbio za sisiafu ziliishia sakafuni. Good. Mbio za eh? Mbio za sakafuni huishia Kiswahili chako sio. Hapana. Hicho mbio za sakafuni huishia ukingoni. Oh. Au mbio za siafu. Ni za siafu. Ni mbio za siafu huishia ukingoni. Tutaishia, mambo ni mengi sana. Hapo hapo majirani, hapo ni wale watu walioungana ili kunipiga vita, wameamua kuamua kupigana wao kwa wao mdogo mdogo, yajayo yanafurahisha.
Huku tukiendelea kutazama burudani na kwenda nalo mdogo mdogo, mwanaume mmoja aitwaye Kichwa Basi aka Kichwa Kubwa aka Kenderero aliamua kuingilia kati na kutoa ujumbe kwa mwanamke mmoja aitwaye Gilogilondo, mke wa Senge Lina Makende au Dada Samir, na kumweleza kwamba ukibeba mimba this time around usizae, hakikisha unameza P2 kwa sababu yale matusi ambayo Hana Benta aka Koheni anayowapa watu huku nje pia utapata. Naomba kupata burudani namna kunavyoenda.
Let me tell you something, Anabenta, like my dear girlfriend or whatever you are to me.
Aha.
The way you are entertaining Captain Samir, let me tell you. I don't know how one day you will introduce the baby to the father. I'm trying to see also. Because the baby will be meeting these recordings of the father abusing your vulva. No? The baby will be meeting the way the father is abusing her mother's, his mother or her mother, his mother. A man, his mother, his mother's vulva. You see? Siku moja mtu atakuwa ati, uko na kuma chafu, kuma yako inanuka.
Eh?
Mama huyu ni nani? Ni baba yako. Clock it. Clock it guys, yeah. Kuzaa Jilo Dinari. Kuzaa na Captain Samir is among the thousand ways to die. Wewe utalia kuliko Anabenta.
Eh?
Jilo Dinari utalia kuliko Anabenta. Na masaa zako za kulia, unasikia venye nalia?
Eh?
Jilo, hebu sikia, wacha nimletee karibu. Sikia, sikia Jilo. Masaa zako za kulia zinahesabika.
Anyway, waua.
I'm telling you. Utalia kuliko Anabenta. Because guys, please, amini Jilo, ambie Samir, I know, let me tell you guys. You see, when you're married or when you're in a relationship, a man listens a lot to the person. The person that Samir can listen to is Jilo Ntinyari. If Hannah Benta can talk to Jilo Ntinyari, Jilo Ntinyari to talk to
Baada ya maneno hayo majirani ya Kichwa Basi kutuma ujumbe kwa Gilontinyari, Gilontinyari aliongea na bwanake Samiri na wakapanga mpango wa kudinya bibi ya Omondi kumwonyesha kwamba wamejipanga kimentally, physically, kinyegezali. Tupate taarifa zaidi.
Kwani kuzaa ni kilema?
Hey.
Hii. Kuzaa ni kilema, mnakanga mkipea watu advice. Mi sisikilizangi advice za watu za matakataka.
Ah, ah.
Ati kila jaribu upate mimba ndio utaona. Eh, nitazaa. Nitazaa.
Ala.
Na nitazaa nizae na nizae na nizae na nizae mpaka hata nizae nizae. Tuone kama hata nizazeeka.
Eh?
Kwani kuzaa ni kilema? Hii.
Hakuishia hapo, simu kumpigia babe na kudai kwamba lazima wadinye bibi ya Kolo at the same time.
Utalia, utalia. Babe, mtoto anaweza fanya mtu alie kweli? Na tena nalilia wapi?
Bibi
Mi hata like hata nilie niko kwangu, siwezi toka kwangu. Ehe. Ndoa iko na up and downs, lakini mi sijaiona hizo up and downs zenye mnasemanga.
Inamuhusu na nini?
Hey.
Si atafute girlfriend tena tumugongee tena.
Kwanza huyo anaweza kutafutia huyo demu yake mgongi.
Sema amekonda na
Eh?
Ametulia tena
Ah, ah. Nimesikia vibaya. Gilondo anaambia Samiri atafute bibi ya Kolo amgonge. Maiye, nini inaendelea duniani? Hapana. No.
amegongewa. Tumugongee tena.
Kwanza huyo anaweza kutafutia huyo demu yake.
Sema amekonda na
Eh? Nataka kusikia hiyo part.
Up and downs, lakini mi sijaiona hizo up and downs zenye mnasemanga.
Inamuhusu na nini?
Hey.
Si atafute girlfriend tena tumugongee tena.
Kwanza huyo anaweza kutafutia huyo demu yake mgongi.
Sema amekonda na Tulia tena amegongewa. Eh?
Ndio aliye vizuri.
Aliye vizuri.
Yeah. Utalia, utalia.
Niseme au nisiseme? Usimtakie mabaya usiyemjua, hata kama ni mwizi kiasi gani, hata kama ni mkora kiasi gani. But depression na anxiety ni ugonjwa ambao Peter ako nao, na nikapewa reason why hiyo kitu inamsumbua. Niseme? Usinipigie simu. Huo ugonjwa ulitoka wapi? Kumbe hii TikTok bwana ni hatari. Kumbe dunia ina mambo lukumba lukumba. Hii TikTok nimegundua ndio maana watu wanachizika. Eti bye bro. Ulivyokuja uliniambia naingia. Mko na maneno hii TikTok. Unaniambia bye, unaenda wapi? Una akili kweli? Hem, tulia hapo. Eti bye bro. Bro where? Ukinipia sitokudinya. Usinite bro na una uwezo wa kunipa utamu. Una uwezo wa kunipa utamu. How come unaniita bro? Sema mume wako. Manake mimi ni mume wa wapenzi wote. Eti bye, tulia hapo hapo twende nalo. Unatakiwa kusema bye kipenzi, mambo kama hayo. Unaniita bro tena, unataka kuninyima nini? Unaninyima nini? Sasa kumbe kipindi Pitani Peter Kioi hapa kwa hii platform. Kumbe nimegundua kuna vitu vinatia watu depression, na mwisho wa siku nikagundua kuna watu wengine tuko nao kwa hii platform wana ugonjwa kama wa Peter, lakini ni vile hawasemi. Peter huko rehab alifunguka akasema kwamba alikuwa mtu mkubwa TikTok. Kitu cha kwanza ambacho kimletea matatizo, eti alikuwa bonge moja la host, alikuwa endo kusema inavyosemekana. Mwisho wa siku alikuwa na supporters wengi chini ya maji ambao walikuwa wakimsupport wakimtumia mapesa manini manini manini. Mwisho wa siku akaja akapotea, watu wakamchoka akapotea. Sasa basi wale marafiki ambao walikuwa wakimpatia hizo vitu walienda pia wakamtoroka. Mada ya kumtoroka eti na numbers, yani ile kuingia, mimi sikuwahi kujua kwamba hii kitu ni uwezo wa kuleta ugonjwa, eti mnapenda kuangaliwa na watu wengi. Mimi sikuwahi kujua, mimi I don't know. Mimi hata nikiwa na watu 1000 mimi niko tu sawa, sababu nafanya kazi, narudi usiku nimechoka, naingia hapa tunapiga makelele tukienda. So sikujua kwamba hii ipo katika ugonjwa inaweza kumletea mtu depression. I didn't know, ndo nimejua. Eti baada eti watu ambao walikuwa kimuwatch wote pia wakatoroka. Kumbuka watu wa chini ya maji supporters wametoroka. Kumbuka watu wa kumwatch pia wametoroka. Kila kitu kikaenda tofauti na the way watu walivyokuwa wakimchukulia na kwa ground ni tofauti. Hizo ni pesa au mnaniitisha pin number? Ni mumeingiza pesa kwa hiyo pesa au mnaniitisha pin number? Wezi wakubwa. Ni pesa ya chakula mmeweka. Mnaitisha pin number. Sina pin number. Andika Mavuzi ya Bosskhan hapo utapata pin number. Hiyo ndio pin number yangu. So unaweza ukaiba. M-Pesa haina pesa. Jana tulitoa pesa zote na nikaongeza za kwangu 30K. Nikapeana jana mkiona hapa. Nikapeana, mama alikuwa na matatizo hapa. So Omondi na wenzako mniache kwa amani. Muda wa kuchanga ukifika, hiyo siku nitawaambia kesho tunafanya mchango. Kwa sasa naomba mniache, mwache kuitisha pin number, sina. Ikiwa nataka kusaidiwa, sisaidiagi watu tena.
Ni bora nisaidie watu wangu kwa platform kuliko kuchanga pesa za watu nyingi za kupea mtu mmoja, mwisho wa siku na nyinyi mnakuja kunitukana. Nilishanawa mikono jana. Nendeni kwa platform zingine. Bora nikusanye pesa ya chakula, nipandishe watu one by one hapa. Pata chakula ukiendaga, pata chakula ukiendaga, at least huyu mama ana watoto na familia, wakila wakisema tu asante Mungu, hizo baraka zinanifikia mimi, zitamfikia hata yule ambaye ametoa pesa, kuliko kuchukua mapesa mengi umkabidhi mtu, mwisho wa siku asifanye mambo ya maana. Thank you Shooting Star, God bless you. At end of the day utamkuta kwa platform nyingine pia akikuharibia jina. Hiyo mambo mimi nimeacha until further notice. So Peter anaeleza kwamba watu walimtoroka, platformu ikaanguka, akawa hana kitu tena, na watu wanajua ana mali, kumbe hana hata shilingi majirani. Kumbe aliambiaga wao mama ana ghorofa mbili. Ngoja niweke guys, msijali, nataka kuiweka silent so itawapigia kelele. Thank you. Tayari ni mtu anapiga kwa hiyo namba ya M-Pesa na sipokeagi simu. Mnajua sipokeagi. Niliwekea namba hata sikutaji wewe. Umesikia jirani? Kwa hayo mambo yote yalimtia depression na anxiety ambayo haipo. Aliambia ana magorofa, ana Uber tano, eti ana Uber tano ambazo ni gari tano. Eti ana gorofa tatu za rentals. Eti Peter Kioi ako eti yuko na bilioni 2 kwa Equity Bank. Sasa kwa nini najitia mimi najiuliza. Kumbe sasa imagine ndio kipindi kile, kama mnakumbuka majirani, aliwahi kufungua live akatukana Equity Bank kwamba wamekatalia pesa zake. Mnakumbuka hiyo story? Mnakumbuka hiyo story kwamba aliwahi kulalamika hapa eti Equity Bank imekatalia pesa zake? Si mnakumbuka hiyo story? Jirani, hakuna kitu huko. Hakuna hata shilingi 5 huko. Na Equity Bank hawamjui. Hawamjui kabisa. Hizo ghorofa tatu za rentals hakuna hata moja. Sijui Uber hakuna. Na wao mama wakakubali, na ndio maana kunakuwa Peter ni tajiri, Peter ni tajiri, kumbe hakuna kitu. Na ndio maana mnajaribu kuishi maisha ambayo si ya kwenu, mwisho wa siku aibu kama hizi zinawapata. Hakuna cha saluni. Karina, hata wewe pia uliambiwa mambo ya saluni, hakuna. Uliambiwa saluni, wewe Karina ni rafiki ya Peter, pia uliambiwa ana bonge moja la saluni, hakuna kitu. Just be you. Hata kama umelala chini hauna kitanda, be you. Usijiekee mambo ya kufake eti fake, mwisho wa siku ndo hayo mambo yanakuja kukutokea. Wewe ni block mtu hapa eti kama mambo is normal. Huu inanuhusu kitu gani? Si afya. Huyu mtu anatafuta kiki left right center. Nikiwa nazungumza comment section, kama umeingia usiwahi niambia mambo ya platform nyingine. Sababu unataka kunitoa kwenye mambo ambayo nazungumza, ni focus na wewe. Tafadhali jiheshimu madam. Respect your age. Tuko very serious. So ndio maana nakwambia hiyo neno kufake, it's very expensive. Very very expensive. So katika vitu ambavyo vimempa depression na hapo alipo, hivyo pia vipo ndani humo ndani. Yes. Nimechoka. Na ndio maana before aende rehab alizungumzia kuhusu vitu vyake kukamatwa. You know what? Unajua, unataka kujua ilikuwaje? Kwa sababu akili yake sasa hivi karibu inafanya kazi. Kumbe alipokuwa anaishi na huyu Keti. Hii ni taarifa ambayo nimeipokea leo nikiwa job. Nikapewa na evidence. Kumbe Keti pia aliambiwa Kumbe Keti na urembo wake, naye miaka yote alikuwa anajua Peter ni tajiri, ana manyumba na magari na ana wafanyakazi 20, 20 employee. So Keti akaa anamshika kama mayai, hata akipigwa akiumwa meno kama vampire anavumilia kwa sababu ako na mwanaume tajiri. Si ndio huyo hapo Keti? Kichwa nywele zinawasha. Umesikia jirani? Keti ndo huyu hapo, anang'atwa kama vampire, damu zinamtoka, anapigwa ngumi za wigi na ruka, anavumilia kwamba yuko na tajiri. Kumbe wapi, saa ngapi? Amekuja kurealize juzi tu. Kuna mtu umetuma M-Pesa 150 bob. Thank you, God bless you. Nimepokea, barikiwa sana. Nimeiona hapo. Mungu akuzidishie ulipotoa, na pesa yako iko mahali salama. Mimi sinaga tamaa. Hii pesa hutumika kusaidia watu kwa platform hapa. Na ambao unanipigia huwa sipokei simu kwa sababu ukinipigia credit yangu pia inaenda. So hatuna cha kuongea. Yeah. So sina muda wa kununua credit because of you. Niliwawekea WhatsApp, mwisho wa siku badala ni ya kufocus niongee labda na nyinyi, mkaanza kunitumia vipochi manyua makuma makubwa makubwa kwa WhatsApp, ikajaa vikuma vya watu, mnaninyegesha huko. Nikaona hii mnataka kuniletea mwecheche, nikadelete WhatsApp ya hiyo simu. Thank you. So na namba nyingine ya Amerika, wewe unanipigia kutoka Amerika, tafadhali hebu, siwezi kupokea, sina pesa ya kupokea hiyo simu, hata sijui ni nani. 0931 American Michigan. Endelea kupiga, yani nishindwe kuendelea na mwecheche ni kupokea simu ya. Hebu achana mimi kwanza. Unasikia jirani, sijajua hata ni nani. Nimepokea vinembe kama 300 hivi tofauti tofauti. Hiyo simu imejaa vinembe hivi. Nimetumia tu yaani walivyopata hiyo namba. Ni vinembe nilipokea hivi. Too much information. So jirani, hao ni mambo ambayo yalimaliza Peter. Na nikapost nyewe huyo. Hayo ni mambo ambayo Peter analalamikia kwamba yalimharibia. Ndio nikashangaa. Kumbe kuna kitu nimejifunza katika historia yake. Mungu akiwahi kukuinua mahali akakuweka juu kidogo hapo ulipo, usiwahi dharau watu for no reason. He? Wow, nimepokea 5K kwa M-Pesa. Thank you so much. Barikiwa sana. Yeah. Asante sana. Huwa sitaji majina ya watu kuprotect majina ya watu wengine. So, nimepokea 5K imeingia. Mungu akuzidishie ulipotoa. Nimeona. Wow. Thank you, very important. Hakuna kitu kinaumiza watu wengi ambao nimegundua kwa hii platform. Mungu anawapatia kafemu kidogo, Mungu anawainua kidogo, na baadaye wanajisahau na kuona watu wengine ni matakataka na kuona wao ndo wao, sisi ndo tuko, si namna gani, madharau, viburi. Mwisho wa siku wakianguka, wanaangukaga vibaya hao. Depression inataka kuwamaliza. Guys, hakuna kitu kibaya kama kudharau usiyemjua. Hakuna.
Na uangalie wengi ambao wameanguka, wameanguka na vitu vingi sana. Kwanza, kuna kitu ambacho watu wanashindwa kuelewa, labda nitasaidia ma content creator wenzangu hapa, na ndio maana mimi kuja kuniangusha pia ni ngumu. Nina principles zangu, mimi najua kuishi na watu, hiyo ni ya kwanza. BK, nataka kuongea na wewe, hebu niache kidogo, sina pesa. Labda unaambia unakuja kuongea na mimi, lakini si mambo ya msaada. Thank you, very important. Watu wengi wamejiinua, akishaona views zimejaa hapo, lion zinaruka, tapas wanatapuru, watu wanashare, kiburi inajaa, watu wanajisahau walipotoka, wanasahau kwamba hao ambao unawadharau na we pia ulikuwa huko huko chini, lakini Mungu akakuchagua akakuweka hapo. Sasa basi, Mungu ana uwezo wa kutumia hao hao unaowadharau kukuweka chini, na Mungu ana uwezo wa kutumia hao hao unaowaheshimu kukuweka juu. Nasikitika kuambia kwamba hii TikTok ni siasa, ni politics. Kumbuka hii TikTok watu hawajuani, kuna makabila tofauti tofauti, kila mmoja na slogani zake, but Mungu ana reason why ametukutanisha hapa kwenye uwanja huu mmoja. Huyu ana content yake, huyu ana copy huyu, huyu ana copy huyu, anafanya hivi, kila mtu anafanya kivyake vyake, na Mungu anampa riziki yake, anampa riziki mtu kutokana na namna anavyoishi na watu. Leo nimeshangaa kuna video nimekutana nayo, mtu ambaye tulikuwa tukimwambia TikTok ina uwezo wa kubadilisha maisha yako as long as utaheshimu watu. Huyo Sudo unayemwona hapo chini hana level, anaweza kuwa ni bilionea au milionea, amekaa zake tena kutazama tu, but kutokana na upumbavu wako wewe ukamchukulia tu ni Sudo. By the way, na matajiri wenye pesa huwa wajionyeshi, wanakuwa wametulia mahali, hawataki hata kujulikana, wamejificha kama mbuzi karanga, yani wamejificha, hawataki kujulikana. Sio kila Sudo unaiona hapo kadharau kwamba kwanza we hauna level, hauna mbele wala nyuma, utaniambia nini? Kumbe unapiga teke fuko la hela.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.